Enda supala papa. Enda supala noyoyo. Elo molani enda sapai. Mzee wetu Mzee Lekule Laizer. Wazee wa Longido, vijana wa Longido, akina mama na watoto wangu mliopo hapa. Nimemwona hapa Mzee Malulu. Hebu simama mzee wangu. Mzee huyu una miaka mingapi mzee wangu? Miaka 100. Hebu njoo hapa kidogo. Njoo. Mzee Malulu ana miaka 100. Njoo hapa. Pita huko.
Mpe mkono. Au
Njoo, njoo mzee. Mnamuona Mzee Malulu. Alikuwa anamiliki eneo lake kwa miaka yote.
sana.
Leo hii ana miaka 100. Wametokea wajanja wakaenda kutengeneza leseni, wakamuondoa kwenye eneo lake ambayo ndio tegemeo lake.
Ndio.
Mambo haya ya dhuluma si sehemu ya serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia. Si sehemu. Mzee huyu unamdhulumu eneo kwa ujanja ujanja unaofanyika na wengine unafanywa na viongozi wenzetu ndani ya serikali. Jambo hili halikubaliki, na mimi kama waziri wa nchi siwezi kukubali hata kidogo.
Asante.
Siwezi kukubali.
Asante, asante.
Kwa kuwa eneo hilo, leseni hiyo imetolewa na wizara nyingine, nitazungumza na mheshimiwa waziri. Ninaamini swala hili tutakwenda kulimaliza. Lakini mimi kama waziri wa nchi natangaza, mkuu wa mkoa, zuia shughuli zote zinazoendelea pale mara moja mpaka tupate majibu, mpaka tupate majibu ya haki ya mzee huyu mwenye miaka 100 ambaye watu ujanja ujanja wamekwenda kumdhulumu. Hili siwezi kukubali hata kidogo.
Asante sana.
Na serikali hii ya Dr. Samia amekwisha tuelekeza kuwajali wanyonge, kuwasaidia Watanzania ambao wanadhulumiwa kwenye maeneo yao. Hatuwezi kukubali hata kidogo.
Asante.
Kwa hiyo ninaelekeza mkuu wa mkoa, serikali huku chini, mkuu wa wilaya, mimi kama waziri wa nchi ninazuia shughuli zote zinazoendelea pale mpaka tupate majibu ya haki ya mzee huyu.
Asante sana.
Tukisema tusubiri tu, tusubiri tu kwamba eti tukae tunasubiri tu kwamba kuna watu watakuja kulifanyia kazi kesho, kesho kutwa. Nataka niwaambie, mimi ni waziri tofauti kidogo. Mimi ni waziri tofauti. Siwezi kukubali kuona mtu anadhulumiwa na mimi niko pale, na mimi nitakuwa sehemu ya dhuluma ile. Siwezi kukubali.
Asante sana.
Mzee wangu pole sana.
Asante sana.
Nakupa pole sana.
Ashe.
Lakini nataka nikwambie utapata haki yako.
Asante.
Utapata haki yako.
Kwa muda sio mrefu.
Ndio.
Asante. Nakubariki.
Asante sana.
Nipe basi uso yako na mkono. Nakubariki sana.
Asante sana.
Uishi muda mrefu.
Nakushukuru sana.
Upate riziki yako.
Asante sana.
Utuendelee sisi vizuri.
Asante sana.
Tunakuomba sana, naomba na Mungu akuweke salama pamoja na watu yako, na tuendelee kuishi na sisi na mama yetu.
Asante sana. Amin, amin. Amin, amin. Asante sana. Amin, asante sana. Nakushukuru sana. Asante sana.